Asante, bango nimeliona, lisogeze ili wananchi tuonane tafadhali. Asante sana, nimeshaliona. Mabango hebu niyasome ili wananchi wasikie yaliyoandikwa. Msitu wetu hauna manufaa kwa wazawa. Asante. Bei ya mashamba ya forest ni chanzo cha umasikini. TASAF imekuwa mwiba kwa wanufaika. Waliomaliza shule za kata wageuka watoto wa mtaani. Ukusanyaji wa mapato TRA umekuwa kandamizi kwa wafanyabiashara. Basi pumzikeni ndugu zangu, ya kunjeni mabango yenu, nimeyasoma, nimeyaelewa, asanteni sana. Sasa ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Rombo, tumsifu Yesu Kristo. Nazungumza Rombo nikijua nazungumza na watu jasiri sana, watu ambao mmekuwa ni wapiganaji wa miaka mingi, sio tu kwenye siasa, bali mmekuwa ni wafanyabiashara wa mfano katika nchi yetu. Rombo imezalisha wafanyabiashara wengi wa kitaifa na kimataifa. Rombo ni watu wa kazi, watu wa kazi za mkono. Leo huu ni mkutano wetu wa mwisho katika jimbo la Rombo. Tumefanya mikutano kwenye senta zote kubwa za Rombo. Tumeanzia Holili, tumekwenda Mkuu, tumekwenda Mashati, tumekwenda Useri, sasa tuko Tarakea, tutalala Tarakea, kesho tunakwenda jimbo la Vunjo. Hii ni sehemu ya ziara yetu ambako naambatana na viongozi kutoka kanda ya kaskazini kutembelea mikoa minne inayounda kanda ya kaskazini: mkoa wa Manyara, Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Tulianzia Arusha, nikafika Namanga kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Tukaendelea na ziara, nikaenda Manyara, nikaenda Tanga, nikafika Horohoro kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Nimekuja Kilimanjaro, nimeanzia Holili kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, na ninamalizia Tarakea kwenye mpaka mashuhuri na maarufu wa Kenya na Tanzania. Kwa nini nimetanguliza Kenya na Tanzania? Inawezekana ndugu zangu wa Tarakea, ndugu zangu wa Rombo, Watanzania wengi wanaishi maisha ambayo wanafikiri ndio Mungu aliyowapangia. Ninyi ambao mko mpakani na Kenya mnapaswa kuwa mashuhuda wa utawala wa nchi yetu dhidi ya utawala wa Kenya. Ukikaa mpakani unaona malori yanakwenda Kenya. Malori haya yamebeba bidhaa za mashambani. Uongo kweli? Zaidi wanapeleka siku hizi mkaa, makaa ya mawe. Tulia basi. Makaa ya mawe kwa mwaka mmoja uliopita umeingiza mapato ya dola za Kimarekani milioni 238 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 600. Tunauza Kenya, tunauza China, tunauza India. Nini? Haya magari yote yanapeleka bidhaa Kenya, mkaa wa mawe. Jiulizeni, kwa nini mkaa huu wa mawe unatolewa Ruvuma, haujatolewa Moshi wala Tanga? Huu mkaa wa mawe unatolewa Ruvuma, unatoka mkoa wa Ruvuma unaingia mkoa wa Njombe, unapita Njombe unakwenda mkoa wa Iringa, unatoka Iringa unakwenda mkoa wa Morogoro, unatoka Morogoro unaingia mkoa wa Pwani, unatoka Pwani unakuja Tanga, Tanga unaingia Kilimanjaro, unakwenda Kenya. Hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Moshi, hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Tanga, hakuna mkaa wa mawe unaoshushwa Njombe, Iringa, kwa sababu hatuna viwanda. Oneni ushuhuda.
Tunavyouza malighafi ya kutengeneza viwanda, tunauza kwa majirani wenzetu wana akili, sisi tuna viongozi wenye akili za matope. Peoples. Kwa hiyo tunauza mkaa, unabomoa barabara zetu kuanzia Ruvuma mpaka mpakani hapa, tunapeleka Kenya. Ni hivi, nimekwenda Tanga. Tanga wanauza, wana matunda mengi. Tanga nzima hakuna kiwanda kimoja cha matunda. Matunda yanapelekwa Kenya, na malori yakienda Kenya yakarudisha bidhaa Tanzania. Huwezi kuona biashara yoyote ya mazao ya kilimo yanatoka Kenya yanaletwa nchini. Mmeshawahi ona je? Mmeshaona nyanya kutoka Kenya kuja Tanzania? Mmeshaona kitunguu kinatoka Kenya kuja Tanzania? Mmeshaona mahindi yanatoka Kenya kuja Tanzania? Sisi wa Tanzania ni watu wa hovyo, na Wakenya na wasifu wanajua kututumia. Yaani sisi kazi yetu ni kulisha Wakenya, kulisha viwanda vya Kenya. Wenzetu wana serikali zinafikiria, sisi tuna serikali matope. Ni hivi, Tanga imekwenda mpaka wa Horohoro kule, boda ya kwenda Mombasa, na hata Tarakea na Holili, machungwa yanapita hapa kila siku, uongo? Yanakwenda Kenya. Kenya wanajenga viwanda, vinaajiri watoto wao, vinachakata machungwa Tanzania, wanakamua juice, wanafunga kwenye package, wanarudisha Tanzania. Tunanunua juice. Tuna akili, tuna matope. Kila lori unayoiona inakwenda Kenya ni ajira ya vijana 20 wa Tanzania inapelekwa Kenya. Kenya wanatutumia sisi, tumekuwa shamba la babu la Kenya, na hacha waendelee hivyo hivyo mpaka tutie akili. Mahindi nimekwenda Holili, eti tunajisifu tuna soko la kimataifa la mahindi Holili. Mahindi tunapeleka Kenya. Kenya wanajenga viwanda, wanatumia mahindi ya Tanzania, wao hawana mahindi. Wanasaga unga, wanaupa majina matamu matamu, sembe chapa kitambi, nacheka. Wanarudisha Tanzania mahindi walionunua kwa shilingi 500 wanakuuzia unga shilingi 5,000. Uongo kweli? Akili matope. Nimekwenda Namanga, kabla ya Namanga nilikwenda Karatu, eneo la Mangola kule, Mangola kwenye ziwa Eyasi. Watu wa kule wanalima vitunguu vyenye ubora wa juu sana. 90% ya vitunguu vilivyoko ardhini kule Mangola vimeshanunuliwa na Wakenya, wanavipeleka Nairobi, wanajenga viwanda vya kuchakata na kupaki, wanaweka kwenye kilo 2, 3, 4, 5, wanaandika produce of Kenya, yani mali ya Kenya. Wanauza Dubai, wanauza Saudi Arabia, wanauza Misri, wanauza Ethiopia, wanauza Abu Dhabi. Hivyo Tanzania tuna akili. Alafu kuna mijitu imekaa serikalini miaka nenda miaka rudi, haiwezi kututoa Tanzania kwenye umaskini wetu. Bila viwanda, bila viwanda, watoto wetu hawa, haki ya Mungu, kuna siku tutakuja kuchinjana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kila mwaka tunazalisha watoto wasiopungua 1,500,000 wanaingia barabarani. Wako waliomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini, hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani Baba, ukiona mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa babake na mamake mwenye shamba robo eka anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Ni hivi, wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Hii serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo? Na watoto wa Rombo mpaka wa chekechea mnakimbilia Kenya kuemea. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali ya namna gani? Nilikwenda Holili leo, naambiwa kuna mkuu wa wilaya eti amekwenda pale anajaribu kuzuia mkutano wa Chadema. Fala tu. Yaani tunatawaliwa na viongozi wengine, ni bahati mbaya sana. Hawakuwa wilaya. Kila wilaya kuna mkuu wa wilaya, kila mkoa kuna mkuu wa mkoa. Watu ambao hatukuwahi kuwapigia kura. Uongo kweli? Kenya hapo, Kenya, kiongozi wa mwisho wa Kenya anachaguliwa na wananchi. Kenya hawanaga biashara ya vijiji kama sisi. Kiongozi wa chini kabisa Kenya wanamuita MCA, ambayo kirefu ni kama diwani wa Tanzania, Member of County Assembly. Wanachagua wabunge, wanachagua maseneta, wanachagua magavana. Magavana ni kama wakuu wa mikoa. Wao wana mikoa yao wanaita county, wenye 47. Gavana anapochaguliwa anasimamia wananchi na rais hawezi kufukuza kazi gavana. Leo Tanzania, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamekuwa machawa wa rais, kwa sababu rais akigeukia hivi anaweza akambadilisha kazi kesho. Uongo? Kila siku rais anabadilisha watu kazi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali hawana uwezo kumwambia rais ukweli. Wote wanamwambia rais maneno ya kumfurahisha rais. Lakini tunaosafa ni sisi wananchi. Wananchi wa Rombo hatuna hasira za kutosha. Hivi viongozi wa serikali yetu wanatufanya sisi wananchi misukule, kwa sababu wananchi hatukasiriki. Leo nilikuwa tuko mkuu, akatinitumia picha mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja hapa, ananionyesha msafara wa magari ya makamu wa rais Uvinza Kigoma, Mheshimiwa Mpango. Huu msafara huu una washangingi yanaonekana hapa yako karibu 60 yanayoonekana kwenye picha, yaani mpaka picha imekata magari yanaendelea. Ni hivi, huu ni uhuni, na hivi ndio vitu vinavyowafanya ninyi mnakuwa masikini. Waziri huyu ni makamu wa rais, anatembea na msafara wa magari 70 100. Haya magari hawaweki mkojo, wanaweka petroli, wanaweka diesel. Hii diesel hawanunui wao, hii diesel inanunuliwa na kodi yenu. Sijui mnanielewa. Waziri anakwenda, waziri mkuu, Magari 70 80. Rais ndio sijui ni na ngapi. Magari haya yanaendeshwa yote na madereva. Hawa madereva wanalipwa mshahara, na mbali na mshahara wanalipwa posho kwa kuwa kwenye msafara wa makamu wa rais. Hayo magari yamebeba maofisa wa serikali ambao wote wameacha kazi zao maofisini, wanakwenda kumsindikiza makamu wa rais, nao wanalipwa posho. Hawa watu wanatufanya sisi wajinga. Kama hebu hii picha isambaze kwa wananchi, angalieni upumbavu kama huu. Rais anaweza akatembea na magari 10 yanamtosha, magari 80 ya kazi gani? Sijui mnanielewa. Magari yote hayo, kila gari moja ni milioni 400. Alafu watu wa Tarakea mnakosa choo, watu wa Tarakea mnakosa stendi, mnakosa soko, alafu mnacheka na mtu. Tunavuna mabua kwa sababu tumeamua kucheka na watawala wetu. Sijui mnanielewa. Hawa watu wanakusanya kodi, kodi mnalipa nini? Kisha serikali inafanya matumizi ya anasa. Hawa wote kwenye magari hayo, hawa wote wanatumia hayo magari hapo, wanalala nyumba za serikali, wanalipiwa umeme, hawajui kununua umeme, wanalipiwa petroli ya kutumia kwenye magari hayo. Magari yanatengenezwa kwa kodi zenu, sio hela ya serikali. Unajua kuna watu wanasema ni hela ya serikali. Sio hela ya serikali. There is nothing like government's money. There is only taxpayers' money. Sijui mnanielewa kizungu hicho. Sasa nachokisema ni nini? Hawa viongozi, nanyi angalieni viongozi hapo muelewe naongelea nini. Nachosema ni nini? Watanzania hatujaonyesha hasira dhidi ya watu walioshikilia maisha yetu. Sikiliza, siasa ni maisha. Wanasiasa na siasa ndio wanaamua utembee barabara ya lami ama utembee barabara ya vumbi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule gani. Nimesema maneno haya Hussein, narudia hapo. Mara ya mwisho nilikuja kumzika rafiki yangu Michael Shirima Rombo, alikuwa mkurugenzi mkuu wa Precision. Kwenye msiba wa Michael Shirima nikawaambia CCM, huyu mzee ametumikia mambo makubwa kwenye nchi hii, lakini ninyi mlimtesa badala ya kumsaidia. Michael Shirima aliniomba mimi nimsaidie bungeni, niongee na waziri mkuu aruhusiwe kujenga chuo cha marubani wa ndege Moshi, kwenye Moshi Airport. Nikaenda Dodoma tangu wakati wa Kikwete na nikarudia wakati wa Magufuli. Nikamwambia waziri mkuu wakati ule Pinda, Michael Shirima mkurugenzi wa Precision anataka kujenga chuo cha marubani Tanzania, anaomba mumkodishie uwanja wa ndege wa Moshi, watoto wetu wafundishwe urubani. Tanzania nzima, ndugu zangu wa Rombo, hatuna chuo cha marubani. Kenya wana chuo cha marubani, Uganda wana chuo cha marubani kinaitwa Soroti na South Africa. Tanzania nzima hatuna chuo cha marubani. Mimi hapa natumia rubani. Rubani wangu ni South Africa, mzungu ambaye analipwa dola 10,000 kila mwezi kurusha helikopta, ambayo ni sawa sana shilingi milioni 28 ya Tanzania. Hawa watoto wa Rombo hawa wangekuwa wamesoma, chuo cha Michael Shirima kingeruhusiwa leo, tungekuwa na marubani watoto wa Tarakea. Uongo kweli? Tungekuwa na marubani watoto wa Mwanza. Tuna watu wana akili matope, eti wakaniambia hicho chuo mbona nataka kujenga huko Uchagani kwao. Pumbavu mtupu. Tunaongozwa na majamaa ya namna hiyo, yaani tunaongozwa na viongozi ambayo ni mashamba za kutisha. Ni hivi ndugu zangu, mimi naongea kwa hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya muelewe. Tunacheka na nyani, ndio sababu tunavuna nini? Mabua. Tumeshindwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, Hawa wakurugenzi, ma DC, ma RC, hayo yote yanayotafuta ni uchawa na kujikomba kwa rais. Hakuna hata mmoja anayebuni hawa watoto wetu watapata wapi ajira. Niambieni halmashauri moja hata ya Rombo ambayo kuna watu wanakaa wanasema Rombo mwaka huu kwenye shule na vyuo tutazalisha watoto 200,000. Basi hao watoto 200,000 tutafute miradi ya kufanya Rombo angalau watoto 40,000 wapate ajira. Kuna kitu kama hicho? Miji tumekaa serikalini ni kula, wanalala nyumba za serikali, umeme wanalipiwa na serikali, magari yao ya serikali, hawajui kulipa simu, hata simu za mkononi wanalipiwa. Wakienda hata vikao vya kukagua choo wanajilipa posho. Hawa watu tukiwaambia gharama ya maisha ni kubwa hawaelewi, kwa sababu hata nyumbani kwao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani kwao hawanunui chakula, wanapelekewa vitu, wanaambia ni tafrija kwa ajili ya kuhudumia wageni. Huo ndio ukweli. Sasa ndugu zangu, angalieni kinachotokea Kenya. Wakenya wanajitambua, uongo kweli? Vijana wa Kenya wanajitambua. Juzi imepitishwa bajeti, na bajeti ikipitishwa, Tanzania na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanapitisha siku hii moja. Kenya siku hiyo waziri wao amekwenda bungeni, amesoma mipango mipya ya kodi ya serikali ya Kenya. Unajua mabunge yanajadili mapato na matumizi ya serikali, alafu wakishamaliza mjadala wanatunga sheria ya fedha ili yote yaliyokubalika yanaingizwa kwenye sheria ya fedha. Siku ya kupeleka sheria ya fedha Kenya, waziri wao wa fedha anasema wanaanzisha kodi ya mkate ya 16% kwa mkate. Wanaanzisha kodi nyingine ya magari, kwamba kila mwenye gari kama ni shilingi milioni 100 basi utalipa kodi ya milioni 2.500,000 kila mwaka. Wakaanzisha na kodi ya simu ile ambayo ninyi mlishaanzishiwa hapa. Jeshi mnailipa tayari. Eti Tanzania wakawashauri Kenya, anzisheni na ninyi kodi ya simu. Ruto akabeba ujinga wa Tanzania akawapelekea Wakenya, kwamba watoto wa Kenya nao sasa walipe kodi ya simu ya tozo. Ukirusha hela unalipa, ukipokea hela unalipa, ukinunua vocha unalipa. Sisi si mafala na sisi tulikubali. Basi wakapelekea wajanja wa Kenya. Wakaambia Mr. President, unatuchezea sana wewe. Kenya kwenye budget ya mwaka huu wamepitisha fedha ya kuendesha ofisi ya mke wa Rais Ruto, First Lady. Yaani mke wa rais aliyoko madarakani leo anatengewa bajeti yake na mke wa makamu wa rais naye akatengewa bajeti yake. Hata Tanzania tunafanya hivyo. Wakenya wakamwambia, bwana mzee, tumekuchagua wewe kuwa rais, hatukuchagua Mansapu. Biashara Mansapu malizana naye nyumbani kwako. Wamekataa. Sisi Tanzania sio mke tu au mume wa Samia. Sisi Tanzania mwaka jana tumepitisha sheria ya kuwalipa wake wa viongozi waliostaafu. Tuna watu matope. Yaani eti Mama Samia na sio nani? Mama Salma Kikwete. Ni mbunge. Wewe fikiria mtu kama Kikwete. Yeye mwenyewe ni mstaafu. Analipwa mshahara 80% ya rais aliyoko madarakani leo kila mwezi. Huyu rais mstaafu amepewa nyumba na serikali bure, hekalu. Huyu anapewa magari 4 kila mwaka, magari ma V8 ama manisa makubwa makubwa yale matatu. Analipiwa matibabu kokote duniani anakotaka. Kila mwaka anarushiwa yeye na mke wake waende kokote duniani, wanalipiwa tiketi na serikali first class ya ndege. Hawa wanalipa kodi yako. Sasa hawa bado mke akuridhika, mke ambaye ni mbunge. Huyu ni Kikwete, ana mtoto ambaye ni waziri na mbunge.
Mke naye akaja Dodoma bungeni. Mheshimiwa Spika, unajua sisi wake wa marais huwa tunateseka jamani. Baba akija huko amechoka, ana matatizo ya nchi, inabidi sisi tumliwazeliwaze, tumtonyetonye apumzike jamani, apate na usingizi. Then unatuletea mambo yako ya chumbani hapa kutuambia habari ya kumtosatosha mmeo. Nani ambaye hapa hana shida? Kuna mtu ana shida hapa? Watu hawapati usingizi kwa ajili ya matatizo. Je, mnatembea na nchi yote hii mnasema nini? Na bunge likapitisha kina Mkenda hawa. Wamepitisha sasa mke wa rais analipwa, yani wake wa marais wastaafu. Wacha yule rais aliyeko madarakani. Wakapitisha sheria wake wote ama wenza wote wa marais wa zamani na mawaziri wakuu wanalipwa, yani wanalipa mke kwa kufanya mapenzi na mmewe. Huo ni uchizi, ni ya matope. Samahani, unajua saa nyingine unapata hasira. Watanzania, hii ujinga huu ukifanya Kenya. Kenya leo nawaambia, Kenya leo wabunge wamekimbia mashangingi yao. Manake wakikutana na wananchi, wakiliona ni shangingi la serikali, wanachukua mawe, wanapiga. Itafika wakati Tanzania wakiendelea kufanya ujinga huu wa kutufanya Watanzania ni wapumbavu wa kulipa kodi, kwamba tunalipa kodi ili wao wakaishi kwenye pepo na sisi tuishi jehanamu. Ili jambo tutalikataa siku moja. Mnasemaje ndugu zangu wa Tarakea? Lazima tuonyeshe tuna hasira na maisha yetu. Nini? Ndugu zangu, nimalizie. Hakuna miujiza ambayo serikali ya CCM inaweza ikafanya leo baada ya miaka 63 ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Hii nchi kwa neema tulionayo, wakiingia watu wenye vichwa wanaoelewa maana na thamani ya wananchi wake, miaka 5 ikifika 10, hii nchi inafanana na Kenya. Lakini tukiendelea na uduwazi huu wa kukuta mijitu ya CCM inatuibia kura na wanalala mtaani, itafika mahali polisi mtasema Mbowe nafanya uchochezi. Mimi ndio hivyo nafanya uchochezi, yaani nawachochea. Ifike mahali tuvae sura ya mbuzi, amesema Lema. Mnasemaje watu wangu? Mmenielewa sio? Sasa tunaanza kujipanga, na tunajipanga mchana kweupe, na polisi wanaona. Kama kuna mtu na nyie polisi, nyinyi ndio mmekuwa washirika wakubwa wa kutuibia kura zetu na CCM nyinyi. Uongo kweli? CCM, sikilizeni polisi. Hawa walimu, hawa wananchi hawa. Tulia, tulia. Tulia baba. Hawa wananchi ambao mliapa kuwalinda, mali zao ni pamoja na kura zao. Wacheni wananchi wafanye maamuzi. Msiwaingilie kwenye kufanya maamuzi nani aongoze nchi hii. Kwanza askari wenyewe mmepigika kama sisi. Askari wamepigika na walimu nao ndio washirika wengine kwenye wizi wa kura. Uongo kweli? Walimu wetu nao wamepigika. Ni hivi, hii kazi inatangaza Mbowe leo inawahusu polisi, inawahusu walimu, inawahusu watumishi wote wa umma, inawahusu wakulima, vijana wetu. Tutafute umoja wetu, kwa sababu wote tumepigika na tunatumika na hawa watawala kutesana wenyewe kwa wenyewe. Tukatae utawala huo. Hawa CCM bila polisi, bila wizi wa kura, tukiwa shupavu, hawa ni wepesi, tunawatandika asubuhi. Kumbukeni watu wa Rombo, tulia. Mwaka 2015 uchaguzi ule, majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro tulibeba majimbo 5 ikiwemo Rombo na halmashauri zake. Uongo kweli? Mwaka ujao hatubebi majimbo 7. Mwaka ujao tunabeba majimbo yote 9. Arusha tulishinda majimbo 6 kati ya majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Tuliwachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro, na walivyokuwa na roho mbaya hawa wakaenda Ngorongoro wakahamisha wale Wamasai wakawapeleka Tanga Msomera. Simesikia? Ndio shukrani ya CCM. Sasa mimi nasema tujipange mapema.
Sasa hivi siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Chadema ni chama chenu. Kila Mtanzania wa robo, kila Mtanzania anayenisikia, maanake tunakwenda mubashara, ajue kichama ni cha kwake. Tumieni chama hiki, kipokeeni, kijengeni, kilindeni, kitoe viongozi waadilifu watakaoweza kusimamia maisha ya watu wetu. Hii jamaa CCM iko kwenye biashara. CCM ni kundi la watu wamegeuza nchi hii mali yao. Sasa lazima tuanzishe movement na tuonyeshe kwamba tumekasirika. Kazi hii sio ya kufanya na viongozi wawili walioko high table. Hii kazi ni ya kufanya na wananchi wote. Kila mmoja achukue nafasi na kazi ya kufanya. Nachoomba leo hapa Tarakea, siondoke hapa, lazima tupande mbegu. Na mbegu ya kupanda, naomba wajitokeze vijana jeuri na shupavu, wamama jeuri na shupavu, wababa jeuri na shupavu, ambao tutashirikiana nao watengeneze kitu tunachokiita kamati ya ukombozi Tarakea. Tumeunda mkuu, tumeunda kule Mashati, tumeunda Holili, tumeunda kule wapi Useri, na hapa lazima tuunde Useri. Tumeunda kamati ya watu 60, wananchi wameingia chaji.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.